Naenda kazini, unafahamu hilo.
Nilipitia basi, nisamee.
Mke wangu nachoka sana napoenda kazini. Kwanza mtoto wetu Mili yuko wapi?
Mili. Njoo, baba yako anakuita.
Nakuja. Mili. Wai. Mke wangu kwanza kaa hapo. Unajua mke wangu?
Ndiyo mume wangu.
Mimi nimekuita hapa kwa sababu ya jambo moja kuhusu mtoto wetu Mili. Sawa?
Sawa.
Mimi kitu ambacho napenda sana, mtoto wetu tumlee katika malezi bora. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Pia hata napoenda kazini, kwa sababu unajua mimi kazi zangu ndio hizo za asubuhi. Mapema naweza kulima na ng'ombe. Kwa mara nyingi wewe ndio unakaa hapa na mtoto wetu Mili. Sasa mimi nilichokuwa nahitaji mke wangu, sio napoenda kazini nakuja napata malalamiko ya mtoto. Sijui oh mama amenifanya hivi, oh mama amenifanya hivi. Hicho kitu sikihitaji. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Wala mimi huyu mtoto sitoweza kumnyanyasa. Yeye mwenyewe anajua, muulize ninavyompenda huyu mtoto.
Wewe mama anakupenda kweli? Kabisa. Kwa anakulea vizuri kabisa. Sawa Mili, mimi nimeamini kabisa.
Nimeamini.
Nimechagua mwanamke bora. Sasa bila kupoteza muda, Mili, tuende kanisaidie pale kuswaga ng'ombe, nifunge ng'ombe joki niende kulima. Sawa? Sasa pitia kwanza, utakuja na panga hilo ni la kutolea matope.
Baba, mbona panga hamna?
Kwa kweli huyu baba anavyompenda mtoto wake, sijui ni kwa nini.
Baba, mbona panga hamna?
Basi mwanangu, twende tu.
Haya,
hakuna shida, twende.
Odi. Karibu.
Oh, mami yupo huku?
Nipo huku, karibuni.
Mwanamke usafi.
Tunajua tena usafi.
Nakwambia. Mambo ya mazingira hayo.
Karibuni.
Asante. Hapa.
Nzuri.
Mili je mzima? Kwema. Mmeo?
Mzima naye yupo huko na mang'ombe yake. Karibuni basi viti hivi hapa.
Tumekuja na kazi shemeji yangu.
Karibuni.
Asante sana, sisi tushakaribia hapa. Ndio tumefika hivi. Oh, chai bado?
Chai tumeshakunywa tayari, mmechelewa na nyinyi.
nyinyi mmewahi. Hapana.
Hapana. Tunajua tayari tunawahi kuchemsha maziwa yasiwahi kuharibika.
Sawa. Shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Kuna uvumilivu. Kutunza mtoto ndio sio kwako, shoga yangu. Kweli wewe mwanamke.
Shoga yangu, mimi mwenyewe natunza kwa sababu tu ya kuolewa. Si unajua tena usipomtunza huyo mtoto na wewe huwezi kuolewa.
Hapana shoga yangu. Vumilia hivyo hivyo.
Kwanza nafikiriaga nini jamani? Mwenyewe navumilia tu hivyo hivyo shoga yangu. Mwenyewe nafikiri napenda.
Nakwambia, au na moyo huo.
Hata usimpe sumu. Sumu gani hiyo shoga yangu?
Hata sumu.
Mbona sumu nyingi inauzwa dukani?
hata Hata nini kila kitu. Yaani wewe ni ukitaka tu mtu mpe sumu hata afya yule mtoto. Hivi unaweza unaanzaje kumtunza mtoto mkubwa vile? Aende kwa watu. Yaani hapo atafute tu. Tafute tu kwako.
Nakwambia shoga yangu,
tafuta tu kwako.
Yaani mimi nina hamu ya kupata mtoto lakini nimeshachoka na kuhangaika. Basi nisaidieni hata nyie, mimi mtoto ananichosha. Mimi mwenyewe sina mtoto afu nakaa nalea mtoto mwingine.
Nitakusaidia. Yaani hapo ukimuua yule Mili basi wewe mtoto mwingine unapata. Upo mama?
Atapata. Kabisa mnasema kweli.
Jamani, Lazima utapata mtoto mwingine.
fanya hivyo. Sio nakaa sijaigi kuua jamani.
Ndio sasa uanze.
Tanzo janzaji na mwekee kwenye chakula, kwenye maji.
Popote sibisi tuende tukuletee dawa mtoto yule afe. Yaani panatosha popote pale. Kwa sababu tumekuletea mabuyu.
Haya sawa, ila mimi nashukuru. Shauri nashukuru sana. Sawa sawa. Ila angalieni na nyinyi msije mkanigeuka baadaye.
Shoga yangu. Unaanzaje?
Eh,
Kwanza hata ikatokea. Sasa sisi tunaondoka zetu.
Jamani karibuni.
Shemeji mzima.
Mzima.
Umechagua kifaa babu.
Sio cha mchezo. Wewe nimechagua.
Umeona shemeji? Wewe umeweza babu,
Umemuona bwana.
Umeona?
umeweza.
Mimi mtoto wako mimi kijijini hapa nakubalika.
Vizuri. Hivi Bameli. Hivi pale nyumbani unaishi mke wako vizuri?
Ngoja. Wewe Ngosha, niangalizie ng'ombe hapo sile mahindi ya watu hapo, naongea na rafiki zangu kwanza hapo.
Kwa hiyo kuna ngosha huko. Hivi pale nyumbani unakaa na mke wako vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Mtoto wako anamtunza kabisa vizuri.
Vizuri kabisa, tena namlea vizuri kabisa. Yaani hakuna mfano.
Hivi bwana. Nimwambie.
Kwani kuna nini useme?
Tulia hivi bwana. Nimwambie kweli yule.
Wenyewe bana mseme kama wanawake. Vipi simseme?
Bwana, sina naogopa kuvunja nyumba yako.
Kiwaje labda.
Eh bwana, nimwambie.
Kuhusu ile mada. Mwambie tu.
Una moyo?
Sawa, kwani Mungu alimuumba nani ana moyo?
Una kifua?
Ndugu yangu, hichi kitu ni kizito.
Kitu ni kizito, yaani
Natakiwa umejipanga kabisa.
hichi kitu nitakao kujipanga kabisa.
Kama mna shida wananiambia acheni. Mnazungusha zungusha sana.
Bwana, hebu mwambie.
Mada ni ya kuongea inaisha.
Mwambie.
Au kuna mama na eneo kwa nataka nikamlimie.
Ama za eneo la nini?
Hamna sio vya kulima wala nini.
Bwana, mchunguze mke wako vizuri sana kuhusu mtoto wako anapokaa naye. Unapoondoka kwenda kwenye kazi zako, sielewi anachokuja kufanya nini huko nyuma. Kwa hiyo muangalie sana kwa umakini.
Mwangalie nani?
Shemeji,
Amefanya.
wewe mchunguze kuhusu mtoto wako ule.
Nimchunguze mtoto wangu, mke wangu, mbona wewe?
Mke wako.
Amefanya.
Ni jambo kubwa sana. Bwana, sisi tunaenda.
Ah, poa bana, poa.
Bwana, mchunguze mke wako.
Poa, poa, hakuna shida.
Mchunguze mke wako.
Fresh, fresh. Ah, poa, poa, poa.
Mchunguze shemeji.
Hawa vijana hawa shida yao ishaijua. Kuona nimeleta jiko cha ukweli, wanadai tayari hapo. Yaani hapo ni choko choko tu. Wambembebe mke wangu wamuibe. Sikubali. Nitapambana hapa. Siwezi kumwacha mke wangu eti wamfuate wao. Mimi najua tu vijana wa hapa nawajua vizuri kabisa.
Shoga yangu. Yaani naomba mwambie yote Kobi. Mimi nataka yani nimiliki mang'ombe yale. Si unajua hapa kijijini ndo vitu vyote.
Shoga yangu na wewe naye.
Kobi. Yaani ninavyompenda Kobi mimi.
Kweli?
Jamani
Basi mimi nitakusaidia.
wewe nitafurahi sana shoga yangu. Alafu ona ndo mimi najificha hapa.
Lakini shoga yangu.
Lakini mimi sija. Shoga yangu sana. Tunaweza kuwa tunawadhamini huenda.
Shoga yangu naye.
Unasemaje mama? Nimetoka huko kunyuma mang'ombe huko.
Kazi.
Ah, kidogo.
Shemeji yangu.
Kwani shida nini?
Hivi wewe shemeji yangu. Hivi unaona pale dada anakaa vizuri na mtoto wake?
Vizuri.
Shemeji yangu. Yaani pale. Yaani dada yangu haishi vizuri kabisa.
Oh, umezunguka huko, umekosa kazi ya kufanya kama
Shemeji ni kweli.
umekosa kazi ya kufanya?
Shemeji. Sio kama nimekosa kazi ya kufanya shemeji, ni kweli. Yule pale dadangu, yaani maisha anayoishi kabisa na mwanao sio mazuri.
Unachokiongea umewahi kumshuhudia?
Kwa macho yangu mawili.
Hakuna kitu kama hicho. Mke wangu nampenda na ananipenda na anampenda mtoto wangu zaidi anavyonipenda. So utasemaje kwamba anamtesa?
Kwa unamwamini sana, unamwamini sana, unamwamini sana.
Wewe hapa kijijini kwetu nilitulia, sikukurupuka kumchagua mke wangu, sawa?
Sasa shemeji yangu, sasa nikuibie siri. Yule pale dada anataka kumtia mwanao sumu.
Wewe umekosa kabisa kazi ya kufanya kabisa, yani umedhamiria kabisa kazi yani ya kufanya hakuna.
Kwa hiyo shemeji, naomba unielewe.
Unajua nimechoka sana, nahitaji niende nyumbani nikapumzike na mke wangu.
Haya poa.
Unasikia?
Haya.
Kwa mada za sumu hamna. Mke wangu anampenda mtoto wangu na mimi nampenda sana naye ananipenda sana, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Haya. Vipi shoga yangu? Umefanikisha wewe naye ndio unasema kusema kote huko? Eh. Kwanza nenda kuona. Bwana.
Niambie shoga yangu.
Kapita nikamwambia yote. Kaniambia oh, mke wangu namwamini, hawezi kunifanyia hivyo. Basi mimi nikamwambia haya bwana. Shauri yako, ila mimi shauri yangu kitu kazi ibaki kwangu.
Kosa amesemaje?
Mimi kaniambia tu oh, mimi namwamini mke wangu, hawezi kunifanyia hivyo. Nimwambia haya, kama unamwamini haya. Ila kama ukijua mke wako anataka kumtia mwanao sumu.
Umemaliza kazi?
Nimemaliza shoga yangu.
Acha. Huyu Kobi unavyompenda mimi.
Unampenda?
Shoga yangu, yani
Usijali, ataeleweka.
haya basi shoga yangu twende.
Bili. We Bili.
Naam.
Fanya haraka. Ushaeta kuni? Nguo zangu nilizokuambia unifulie. Umeshafua? Ulikuwa unafanya nini?
Sio niliambia nikonge moto.
We, nimekwambia konge moto, haujakonga moto. Nimekwambia kuni ziko wapi, umeniambia kuni haujaleta. Ulikuwa unafanya nini wewe mtoto wewe? Mbona uelewagi wewe? Una masikio kama magumu kama baba yako wewe. Kwa nini uelewagi wewe? Eh? Kwa nini uelewagi wewe mtoto wewe? Una masikio magumu sana, ngoja kwanza nikukomeshe. Haya, simama huko. Una masikio magumu wewe. Una masikio magumu wewe. Eh? Afu wewe yako ndio baba yako. Mbuzi wewe, nenda huko. Eh, matoto mengine anauzi kweli. Yaani kukaa na matoto ambao usiozaa. Kero tupo hapa nchini. Mbona unanitolea nguo zangu nje?
Toka, toka. Maneno yako niambia kule ni ya ukweli, mimi nikawa nachukulia ni ya uongo.
Mume wangu hamna, mimi sijafanya hivyo mume wangu.
Ondoka, ondoka. Mimi mwanangu njoo.
Mume wangu.
Ondoka, niache. Nakupiga.
Nisamehe, mume wangu nisamehe.
Nakupiga. Nakupiga. Mama yako amefanyaje mimi?
Piga.
Kwa nini amekupiga?
Wewe mtoto wewe, mimi nimekupiga.
Mwache mwanangu, mwache mwanangu. Sio mtoto wako, haujui uchungu wa mwana, kaa hapo.
Mume wangu mimi sijampiga mimi mume wangu.
Kaa hapo. Nakwambia sogea pale.
Hivyo wewe mtoto nimekupiga mimi.
Sogea pale, sogea pale.
Amenipiga hapo.
Ulifanya?
Aliniambia eti nimfulie nguo zake.
Ni muongo huyo mume wangu.
Huyu hapa akufulia nguo zako wewe. Mtoto wa kiume akufulia wewe.
Hapana mume wangu, sijamwambia hivyo. Sijamwambia hivyo mimi.
Inatosha.
Au ushapata mwanamke mwingine ndio maana unanifukuza.
Una mama, una baba, una mama, una... Aya, chukua malago vyako kwa mama yako na huyu hapa mtoto wangu na kiume anabaki na baba yake. Mwanangu twende.